Ukasema nachukua hii pesa yote, tunakwenda tunafanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza kwa kusupply mbao duniani. Dola project ya dola milioni 200, milioni 300 ya mbao, utaweza kuchukua machinga wote waende wakaajiriwe kwa sababu ya shughuli za shamba. Lakini hakuna mtu anayewaza hivyo. Mnataka prestigious symbol, mnataka prestigious symbol project, yani kwamba ionekane mapicha manini. Haya mambo hayawezi kujenga uchumi wa nchi hii, na haya mambo hayatajenga legacy zenu, kwa sababu haya mambo yata backfire. Yani haya mambo yata backfire. Huwezi kufungua duka la helikopta Machame kule wakati biashara ita backfire tu. Hii biashara ya ndege ita backfire, na wapiga makofi wanajua ita backfire, wapiga mapambio wanajua ita backfire, lakini hakuna anayekwambia. Sisi tunaojaribu kusema tunashindiliwa na makesi, tunashindiliwa na matusi, lakini ukweli ni kwamba hii mnaofanya ni white elephant project. Taifa hili lina need zaidi ya kuweka kwenye airline. Mtungeweza kuwekeza kwenye airline kwa kufanya partnership na mashirika mengine. Fastjet walikuwa hapa, mmewa frustrate, wameondoka. Wale mngeweza kunegotiate nao, kuna Precision hapa, kuna mashirika mbalimbali. Kama lengo ilikuwa ni kufly watu kuja nchini, kulikuwa kuna huo uwezekano. Sasa leo mnasema kwamba tunataka ndege kwa sababu pia tunataka kuongeza utalii. Ni hivi, hata credibility ya ATC mpaka watalii wale serious kabisa wapate imani ya kuanza kupanda ndege za Air Tanzania, it will take some time. Kuna wazungu wanapanda ndege kwa kuangalia credibility ya hiyo kampuni, na ndio maana ukienda hata kwenye Google kuna kampuni inaweza ikawa ni ya kwanza duniani kwa kuwa na ndege nyingi, kwa kwanza ni kusafiri nchi nyingi, lakini kuna credibility na usalama wa ndege duniani. Haya mambo kwenye airline watu wanaangalia experience ya shirika, experience ya marubani. Kwa sio project ambayo itakwenda ku work tomorrow morning. Nafahamu hata nyie mnaweza mkawa na hiyo concept. Jana nimesikia mnasema kwamba umeambiwa kuna fedha kadhaa benki. Hizo fedha sio faida. Hiyo ni gross. Faida hii ya hizi ndege mnazonunua mtaanza kuimake maybe after 20 to 30 years, kama kutakuwa na commitment ya leadership ya ajabu. Na inawezekana hizi ndege baada ya miaka 10, 15 ama 5 kutoka sasa mkatafutia mteja mkaziuza, kwa sababu sioni possibility ya kurani hii airline. Nimeona Katavi imepeleka ndege kwa amri. I mean, biashara haifanyiki kwa order, biashara inafanyika kwa demand na supply. Mmesema ndege iende Katavi. Juzi nimeona wameshuka watu, sijui hata kama walifika 7 wale, Mungu wangu. Lakini ndege imekwenda, imetumia mafuta, imetumia crew. Hakuna hiyo demand. Lakini ndege imekwenda kwa sababu rais ametoa maelekezo. Sasa unaona kwamba hivi vitu vinarani kwa losi. Hizi ndege ukiangalia hata hapa nyumbani kwetu unaona kabisa kuna saa una book ATC, unafika airport unakuta kwamba mnasema mtahamishiwa kwenye ndege nyingine, mtahamishiwa kwenye Precision kwa sababu kulikuwa kuna abiria wa kutosha. Sasa nyie mataga nyie na siku hizi mmezidisha kweli vimapambio. Pambio vya kama vingonjera vitaarabu taarabu. Mwambieni mkuu wa nchi ukweli. Mfalme anasaidiwa kwa kuambia ukweli. Mfalme asaidiwi kwa kumpigia makofi. Mfalme asaidiwi kwa kumwimbia ngojera. Mfalme asaidiwi kwa kumwimbia mapambio. Unamwambia ukweli, na mfalme akisikiliza ukweli ataokoa taifa na ataokoa watoto na watoto wa taifa. Legacy ya nchi hii sio kuwa na ndege. Legacy ya nchi hii ni maisha ya watu kuwa kamili. Fedha ambazo zitakuwa invested kwenye hela, kwenye airline, ile hela nimetoa tu mfano, zingewekwa kwenye sekta moja ya afya kwa mfano, Tanzania ingeweza kuwa na hospitali kama Apollo. Nairobi Hospital hapa, Nairobi Hospitali, hela nyingi zinazopatikana Nairobi Hospitali zinatokana pia na matibabu ya watu wanaotoka Afrika, sehemu nyingine za Afrika. Southern Sudan wanatibiwa Nairobi, Uganda wanatibiwa Nairobi, Rwanda sometimes wanatibiwa Nairobi, Tanzania wanatibiwa Nairobi. Matibabu ya Lissu peke yake Nairobi yalikuwa over zaidi ya milioni 700 ya Kitanzania. Ungekuwa na facility kama zile za hospitali kama hii hapa na facility kama hapa, maanake ile pesa yote ingeweza kubaki hapa hapa nyumbani. Maanake ni nini? Hata ungeinvest pesa hiyo kwenye hospitali moja, ukasema nataka hiyo hospitali ihudumie ukanda wa Afrika, uka import professional madokta kutoka sehemu mbalimbali, wakaja wakakaa hapa, ukaona hospitali nzuri kama Apollo, oh, more than Apollo, kwa sababu hii pesa inatosha kuwa na investment kama hiyo. Maana yake unaongelea kwamba ungeweza kuattract watu wote, ungeweza kuattract kitu health tourism. Maana yake watu wote kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka wapi, wange opt Tanzania kama sehemu yao ya kutibiwa badala ya kwenda India. Pesa ambayo ungetengeneza Na pesa ambayo na jina ambayo ungetengeza ingekuwa ni jina kubwa kupita kiasi na pesa nyingi kupita kiasi. Sasa mnapojadili mambo ya uchumi, msifanye hizi prestigious symbol project. Fanyeni vitu ambavyo ni sustainable, vitu ambavyo vinasaidia. Kuweni positive thinkers. I mean, it's important to think big, but it's more important to think smart, kwa sababu unaweza ukathink big afu wrong, lakini umethink big. Lakini kuthink smart is more than thinking big. So mimi I will advise you guys mwanze kufikiria kuthink smart. Mnataka nini? Kuna project hazitawaonyesha leo kwenye magazeti, hazitawaonyesha leo kwenye mitandao ya kijamii kabisa, hamtaonekana kwenye mitandao ya kijamii wala kwenye magazeti, lakini zitasema maisha yenu after your absence. Hata kama hamtakuwepo miaka 20 kuja, zitasema hili jambo lilifanywa na watu hawa. Kama UDOM, UDOM it was a very fantastic project. Leo UDOM it will stay there 100 and miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Hasa kuna project nyingi sana. Hii pesa hii ambayo imekuwa, nilikuwa napiga mahesabu mimi, nimeichukua hii fedha nikaipeleka kwenye yote ya ndege ya Dreamliner mbili, nikaipeleka kwenye shilingi, nikaassume kila barabara moja itajengwa kwa shilingi ya lami itajengwa kwa shilingi bilioni 1. Nikaassume barabara za mjini, nikaassume tu hivi, nikakuja kurealize kwamba hii pesa ingetengeneza barabara kilomita 1,000 karibu na. Sasa hiyo ni assumption ya kilomita 1 bilioni 1, na inaweza kufika huko ni kati ya milioni 600 na 700, 500 na 800. Maana yake unaongelea fedha Dreamliner mbili ingeweza kutengeneza barabara kilomita 1,200. Barabara kilomita 1,200 ukizipeleka kwenye majiji, kwenye miji mikubwa, maana yake ukapeleka Arusha, ukapeleka Dar es Salaam, ukapeleka Mwanza, ukapeleka Mbeya, ukapeleka aidha na Morogoro na miji mingine ambayo inakuwa kama Dodoma ambako ni makao makuu, ungeondoa vumbi katikati ya mjini. Na ukiondoa vumbi katikati ya mjini, maana yake nini kikitokea? Maana yake ungepunguza fuel consumption. Ukipunguza fuel consumption, unapunguza kama ambavyo nimesema awali, unapunguza kutumia fedha za kigeni kufanya nini? Kuimpoti mafuta kutoka nje. Na ukipunguza kuimpoti vitu vingi, maana yake unaanza kuwa na strength ya kuwa na fedha za kigeni, na hapo ndio economic yako inaanza kugrow. Sasa fedha zote hizi zimekwenda kwenye ndege mbili, ambapo fedha hizi zingeweza kwa mfano tu zingeweza kuondoa vumbi katika majiji yote Tanzania na mikoa yote Tanzania. Ukisema leo unaondoa vumbi Arusha mjini, katika jiji unaondoa vumbi, huwezi kutumia kilomita 100 ama kilomita 150 ama 200 kutoa vumbi katikati ya mji, kwa sababu kilomita 10 katikati ya mji ni sehemu ndefu sana, kwa sababu mitaa hadi mitaa ni mita 300, mita 400, mita 600. Sasa mambo yangefanyika. Sasa kwa nini hayafanyiki? Ushabiki. Mnashindana sisi kama taarabu. Yaani sisi tukitoa kitu mnatafuta, yani tukiwa na positive criticism mnatutafuta kutukomesha. Ngoja hao wamejibu, ngoja tuwaoneshe hawa. Hawa wanajifanya wanajua sana, wanatumiwa na mabeberu hao. Sasa nchi imekuwa kama timu za mpira, kama mashabiki wa Man U na Arsenal. Lakini wa opposition wanaposaidia ama taasisi nyingine zinaposaidia, zinapokuwa na positive criticism, kazi ya utawala ni kusikiliza, na kusikiliza sio udhaifu, kusikiliza ni dhaabu. Na kazi ya kwanza ya kiongozi ni kuwa na capacity ya listening skills. Unasikiza unasema nini, hayo maneno unasema na maana gani, yaani haya maneno yatafanya kitu gani? Leo mnaongelea nchi ya viwanda, angalieni Ethiopia. Ethiopia now is leading kwa kuwa na infrastructure nzuri ya viwanda. Is leading kwa sababu wameinvest kwenye vitu ambavyo ni very serious. Leo mnaongelea viwanda alafu nchi yenu inashuka kwenye utaratibu ama kwenye kuwa na sifa za uwekezaji na wafanyabiashara kuondoa. Leo Arusha kwa mfano peke yake, Mheshimiwa Rais, nisikilize kwa makini. Wazungu wanaondoka Arusha back to the country kwa kukosa business permit na working permit. Yani permit nchi hii kwa mgeni kuipata imekuwa ni kazi ngumu kuliko kupata.